Angalau mara moja kwa mwaka. Hebu tuone shinikizo la damu husababishwa na nini? Kwanza, matumizi ya chumvi kupita kiasi, hasa ya kuongeza mezani. Hii nilishaliongelea hata wakati wa kuzungumzia ugonjwa wa kisukari. Utumiaji wa pombe kupita kiasi, utumiaji wa tumbaku na bidhaa zake. Tunaposema utumiaji wa tumbaku, uvutaji sigara, ugoro na matumizi ya shisha. Wangapi wamewahi kusikia shisha?
Kusikia.
Wamewahi kusikia shisha? Wangapi wamewahi kuona watu wanatumia shisha? Mimi nishawahi kuona. Wengine ni vijana wadogo tu. Shisha wanachukua tumbaku hizi. Tuko pamoja? Kuna tumbaku wanaweka kwenye chungu fulani, alafu wanawasha moto. Kuna mirija wanakaa watu hata wanne watano, kila mmoja amekaa anavuta. Tuko pamoja? Tukisema matumizi ya tumbaku pia na nazungumzia na tambuu. Kuna watu wanatumia tambuu. Siku hizi zimepigwa marufuku lakini bado zipo. Unakuta wakati wote anakuwa anatafuna tambuu, hasa hawa ndugu zetu Wahindi. Tuko pamoja? Lakini na sisi tumeshaiga. Lakini pia ugoro. Watu wanafikiri ugoro hauna madhara. Ugoro una madhara, unaweza kusababisha shinikizo la damu pamoja na matatizo mengine ya moyo. Lakini msongo wa mawazo kutokana na vitu kama vile majanga, unyanyasaji wa kijinsia. Msongo wa mawazo na unyanyasaji wa kijinsia husababisha shinikizo la damu. Mtu anapokuwa na mawazo mengi anaweza akapata shinikizo la damu. Kwa kina mama wanaponyanyaswa na waume zao nyumbani, maana wanaume ndio wanaongoza kwa kuwanyanyasa wanawake majumbani kuliko wanawake kuwanyanyasa wanaume. Uongo kweli?
Sio kweli.
Ni kweli.
Inategemeana na kanda. Msoma kule.
Unyanyasaji wa kijinsia ni sababu kubwa pia ya kusababisha shinikizo la damu kwa watu wengi. Uzito mkubwa kupita kiasi. Watu wengi wanafikiri kuwa na uzito mkubwa, kuwa mnene kama mimi ni afya. Lakini jamani, unene sio afya. Sio afya. Kuto kufanya shughuli za aina mbalimbali ikiwemo ni mazoezi, lakini pia ugonjwa wa kisukari. Unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, wewe una hatari zaidi ya kupata shinikizo la damu. Madhara yaletwayo na shinikizo la damu. Madhara ya kwanza ni kupata ugonjwa wa kiharusi, matatizo ya moyo, matatizo ya figo, matatizo ya macho, kupungua kwa nguvu za kiume, lakini pia kupunguza uchumi wa familia na taifa, kwa sababu unapoanza kutumia dawa za shinikizo la damu zinauzwa bei ghali zaidi, zina bei kubwa, lakini pia unatakiwa kutumia kila siku iendayo kwa Mungu. Lakini pia inawezekana hata ufanyaji kazi wako ukawa sio mzuri. Kwa hiyo kipato cha familia kitashuka, kipato cha nchi pia kitashuka, kwa sababu hutaweza kufanya kazi vile inavyopaswa. Kuna mtu yeyote mwenye swali kuhusiana na shinikizo la damu? Kuna mtu yeyote mwenye swali kuhusiana na shinikizo la damu? Basi kama hakuna mwenye swali, karibu.
Utumiaji wa family planning kama sindano,
Njia za uzazi wa mpango
vidonge na vijiti vinaweza kusababisha shinikizo la damu.
ndiyo vinaweza kusababisha shinikizo la damu. Kwa mfano, sindano. Matumizi ya sindano za uzazi wa mpango husababisha kuongezeka kwa uzito mkubwa mwilini. Sindano pamoja na vidonge hivi vina vichocheo ambavyo vinasababisha hiyo hali ya kuongezeka kwa shinikizo la damu. Ndio sababu kabla mtu hajapewa njia za uzazi wa mpango anatakiwa kupimwa kwanza uzito wake, Pamoja na shinikizo la damu. Kama utakuta una shinikizo la damu au una uzito mkubwa, utashauriwa kuto kutumia njia hizo za uzazi wa mpango zote, kasoro njia ya kitanzi. Njia ya kitanzi yenyewe haisababishi uzito mkubwa wala haisababishi shinikizo la damu, lakini hizo njia nyingine zinaweza zikawa chanzo cha kusababisha shinikizo la damu. Swali jingine, asante kwa swali zuri. Natarajia maswali kutoka kwenu na nyinyi vijana pale. Nyinyi hamna maswali? Nyinyi si ni walimu? Si mpo chuo cha ualimu Sheikh? Eh? Natarajia maswali kutoka kwenu. Sasa kama vijana hamuulizi maswali, maswali wanauliza hawa wazee tu. Karibu.
Kwa mfano nimekaa tu mwenyewe, labda pengine najiona sina pressure, lakini kuna wakati nikikaa hivi unaweza ukasikia kitu mapigo yakaenda kwa kasi, au labda umeogopa vile pengine. Hiyo inaweza kuwa dalili.
Hiyo katika hali ya kuogopa, hata kama unatembea usiku, tuko pamoja, ukakutana na mtu ghafla ambaye hukutarajia ukutane naye, amevaa likoti lake jeusi, tuko pamoja, lazima utasikia moyo unakwenda mbio.
Yeah.
Hiyo ni hali ya kawaida, ni hali ya tahadhari inayokutokea katika mwili wako kutokana na kichocheo ambacho kinazalishwa katika mwili wako kukupa wewe tahadhari. Kwa hiyo huwa ni hali ambayo inaweza ikajitokeza. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana. Na hata wengine wanapokuwa kwenye mitihani anaweza akasikia moyo unakwenda mbio. Ni hali ya kawaida ya mwili kupata mshtuko kutokana na nini? Na hiyo hali ambayo inakutokea kwa wakati huo. Hilo ni tatizo la muda mfupi na haliwezi kuendelea. Lakini likikutokea mara kwa mara ni vizuri kupata ushauri kwa daktari. Karibu.
Kwa mfano mtu ana miaka 21, uzito wake constant unatakiwa uwe ngapi?
Uzito wa mtu tunapompima inategemea na urefu wake. Tuko pamoja? Inategemea na urefu wake. Lakini pamoja na urefu wake lazima uangalie na historia ya familia yao. Je, kwenye familia yao huwa wana uzito mkubwa? Tuko pamoja? Kwa mfano mimi katika familia yangu tuna historia ya uzito mkubwa. Marehemu baba yangu alifika kilo mpaka 130. Mdogo wangu wa mwisho wa kike ana uzito wa kilo 120. Sasa wewe unaweza ukajiuliza hawa watu vipi? Kwa hiyo lakini sisi wote ambao tuna uzito mkubwa tuko katika hatari ya kupata shinikizo la damu, magonjwa ya moyo na ugonjwa wa kisukari. Lakini uzito wa wastani unategemea urefu na uzito wa mtu. Lakini sitarajii mtu mwenye umri wa miaka 21 ni mkuta na uzito wa kilo 70, 80 kwenda juu. Ni uzito mkubwa kwake. Samahani, unasema unaitwa Fatuma? Fatuma ana uzito wa kilo ngapi? Ana uzito wa kilo 74. Tuko pamoja? Naomba nimchukulie mfano kama Fatuma. Fatuma ana uzito mkubwa kuliko umri wake. Ana umri wa miaka 16. Halafu yeye pia sio mrefu, ni mfupi. Kwake yeye ni uzito mkubwa kuliko kawaida. Tuko pamoja? Kwa hiyo uzito unategemeana na uwiano wa urefu wa kwako na umri wako. Swali jingine. Rose. Hakuna Rose hapo. Kuna swali? Shukuru kwa elimu. Basi baada ya kusema hayo, kwa wale ambao bado hawajapimwa sukari tunawakaribisha waendelee kupima, wapime na uzito. Kama nilivyozungumza awali, wiki hii ni wiki ya elimu ya kisukari. Tutapima sukari kwa gharama ya shilingi 1000 badala ya shilingi 4000. Tutapima shinikizo la damu, tutapima na uzito na kutoa elimu, na hii itaendelea kwa wiki nzima. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wale wote ambao bado hawajapimwa waweze kuendelea kupata huduma, na kwa wale ambao wanaumwa, ningeomba waanze kupata usajili waweze kupata huduma ya matibabu. Baadaye tutaendelea na elimu kwa wale ambao watakuwa Fika walipokuta elimu imeshaendelea. Asanteni sana. Wapeleke mfukoni. Mama wewe njoo. Rozi, naomba viti viwili huko ndani.
Mwezi mmoja ingiza huku, mwingine ingiza huku.